Na mtazamaji, tukielekea kwengineko ambapo huku mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini ukiendelea, viongozi na wanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia wametishia kujiunga na mgomo huo iwapo serikali haitawajibika katika kipindi cha saa 72. Wakizungumza na vyombo vya habari, viongozi hao wakiongozwa na Emmanuel Kibet wamedai kuwa mgomo huo umewaathiri wanafunzi wengi kimasomo, kwani baadhi yao tayari wamelazimika kurudi nyumbani kwa kukosa kuhudhuria masomo chuoni. Katika mahojiano na wanafunzi, wengi wao walikiri kulemewa na hali ya maisha, wengine wakikabiliwa na hatari ya kufurushwa katika vyumba vyao vya kukodi kwa kukosa fedha za kulipia kodi inayohitajika ilhali masomo yamekatizwa.
All the student leaders in universities, we are requesting, we are demanding all of them to come out and show their frustration in the universities, and we are going to join lecturers, or we are going to join the streets after 72 hours. We are demanding and we are not begging anymore.
Also, I'm requesting UASU to stand loyal, not one university to strike while others are on with the studies. We are all comrades. We are all equal. If it is a strike, let all the universities go for strike. Not one, not others. All universities to go to strike.
Na mtazamaji, baada ya taarifa